Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameshughulika, kuna mtu amepata tabu, ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya uaminifu wake ametufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, tuamini na tuombe kwa ajili ya mafundisho kwa ufupi. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Nasema ni asante ni kwa ajili ya kibali umetupatia asubuhi ya leo Bwana. Majira na masaa kama haya tunazidi kunyenyekea chini miguuni mwako, tukiomba Bwana ukatukuka katika ibada hii ya siku ya leo Bwana. Tunakualika katika ibada zote tutakazozifanya mahali hapa. Acha Mungu ukapate kuzidi kutuongoza Bwana. Uwepo wako ukawe juu ya madhabahu hii Masia, na kila mmoja atakayefika katika ibada hii, acha Mungu ukapate kutenda jambo Bwana. Haijalishi ni nini kimekuwa kikuumiza moyo, kupitia ibada hii Bwana ukapate kufungua wote Baba yangu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Naenda kunena na watoto wako Baba yangu. Naomba Mungu ukapate kunitumia kama chombo, takapoona mwanzo mwema na mwisho mwema. Utukufu na heshima zote ni kwako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yetu ya leo tutafundishana kuhusu imani na kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi sote tulioingia mahali hapa, kila mtu kuna kitu anahitaji katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika hicho kitu unachokidai kwa Mungu, kuwa na imani kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku kuwa na imani zaidi ya ile imani uliyoweka jana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona kuna mambo ni magumu kiasi gani, unaona umejaribu haviwezekani, hapo hapo ni wakati wa kutangaza msimamo zaidi. Mpendo wa Mungu, usikubali kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Makwazo ni mengi, matatizo ni mengi, lakini huu ndo wakati wa kusimama katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Mungu ukiamanisha katika moyo. Hata mambo yawe magumu vipi, mwambie Mungu na kuamini uliyetendea yule, hata kwangu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwanzo ni yeye na hata sasa ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uliona mwingine akiwa mgonjwa akamwomba Mungu akapona, hata wewe utakapomwomba Mungu hakika utapona. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwona mtu yule akiwa na shida, alimwomba Mungu shida ile akapata utatuzi mahali pale. Hata wewe utakapomwendea Mungu atakutatulia hayo magumu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa Mungu uliyeingia mahali hapo, unafika ni wakati unaona mambo ni magumu kweli kweli. Ukijaribu kusimama unajipata uko chini. Huo ni wakati wa kukaza imani yako. Katika mahali pale utaona watu wanakuuliza, yuko wapi Mungu unayemwabudu? Usikate tamaa kusema mbona Mungu hujibu maombi yangu. Mwambie najua haya yote unayaona. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Bartimayo yule kipofu ilifika wakati akapaza sauti, wako watu walimzuia, lakini hakuangalia wanaomzuia. Aliendelea kupaza sauti mahali pale. Hata wewe atakapotokea watu wa kukuzuia, hapo ni wakati uzidishe imani zaidi ya hiyo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usikubali kurudi nyuma kila wakati. Unafika ni wakati usimame kama wewe, mwambie Mungu nakuhitaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama vijana tuko na matarajio mbalimbali katika mioyo yetu. Pengine unaona wale waliokutangulia katika familia yenu walijaribu na hawakufanikiwa. Usiangalie vinywa vya watu vinavyosema ya kuwa hata ndugu yako alijaribu na akashindwa. Hapana, mwambie kunaye Mungu anayeweza, atanipa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Usiamue hata familia yenu kweli ilijaribu lakini hakuna mahali ilisongea. Mwambie kupitia mimi ile familia itainuka. Kupitia mimi kutatokea mwangaza mahali pale. Haleluya. Kuwa na imani ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie semi za wanadamu. Wakati wowote unapomtazama mwanadamu anasema nini, kila wakati utakuwa kurudi nyuma. Lakini unapotazamia kinywa cha Mungu tu, mahali pale unapata ushindi kila wakati. Mpendwa, usikate tamaa. Sisi kama vijana ni wakati sasa tusimame kwa kweli. Hata kama familia haikusimama, wao utumike ukasimamisha ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa kike na wa kiume, tukafanyike kuwa taa hata katika familia zetu. Kupitia kumtegemea Mungu kuna vitu atatenda, hata tuacha bure, hata tuacha tukawa kilio kila wakati. Kuna wakati atatufuta machozi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wamama pia, mnapofika ni wakati mnatuombea. Hivyo hivyo.
Imani ya kuwa namwombea mtoto wangu, Mungu anatenda kupitia imani yako wewe mzazi. Hata muone na matendo gani hayakuridhishi, piga magoti mbele za Mungu, mwambie Mungu uliyenipatia huyu mtoto na kuita sasa ni kwa ajili yake. Hakika Mungu anatenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usibabaike unapoona mambo yamekuwa magumu. Inua imani zaidi, mwite Mungu mahali pale kwa kufunga na kuomba, mwambie Mungu na kuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu anayejitukuza. Dakika ya mwisho pale pale ndo Mungu anatenda jambo. Anasubiri kila mmoja na amesema, amesema, amesema. Wakati ule wanadamu wamemaliza kusema, Mungu naye anatenda. Wakati ule amemaliza kusema yale waliyosema, mahali pale Mungu anatengeneza njia. Nani aliyejua kama Hana atapata mtoto siku moja? Maadui zake walishangilia, walifurahia. Mke mwenza alijivunia, alijigamba, lakini wakati wa Mungu ulipofika, alibeba mtoto. Mtoto huyu alifanyika baraka hata akawe mfalme mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umechelewa katika hiyo baraka yako katika kipindi gani, haijalishi ni magumu gani umepitia mpendwa, dakika ya mwisho Mungu anatengeneza njia. Ulifika ni wakati wana wa Israeli hawakujua kama mahali pale watapata ukombozi, kwa sababu wametolewa mahali wametoka, lakini mbele yao kuna bahari, nyuma yao kuna maadui. Mahali pale Mungu alitenda jambo. Mungu yule yule aliyetenda wakati ule hata sasa bado yupo. Kuwa na imani na huyu Mungu aliyetengeneza njia katikati ya bahari. Ni kitu gani unakiona kama bahari kwako? Ni nini unachokiona kama mawimbi kwako? Bwana Yesu asifiwe. Ulifika ni wakati wanafunzi wake Yesu alimuita akatuliza mawimbi mahali pale. Hata kwako ya kuinukia vipi unapomuita Mungu, atayanyamazisha na atayatuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe na imani zaidi, tukimtegemea Mungu, tukiamanisha. Hata uone kuna watu wanakuvuta nyuma, mwambie Mungu hautawahi kushindwa na lolote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa hayo na mbarikiwe nyote kwa jina la Yesu. Waimbaji karibuni madhabahuni. Na sisi wengine tusimame sote. Tuamini na tumshukuru Mungu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Umefika ni wakati na majira haya Bwana. Wanao tunakuja mbele zako ni kwa ajili ya ibada hii ya kukuabudu. Tunaomba Bwana uwepo wako kapate kuwa pamoja nasi Baba yangu. Sikia maombi yetu, sikia vilio vyetu Bwana. Asante kwa kuwa ni Mungu unaenda kutenda hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo ndiye mkombozi nimeomba na hata kuamini.
Kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wakutamani sana, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, Tufungue Masia kupitia ibada hii Bwana, wagonjwa wote wakapone. Asante Bwana kwa maana unaweza. Asante Mungu kwa maana uko pamoja nasi. Uwepo wako zidi sana mahali hapa, maana ni wewe tu Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa na utukufu, maana Bwana unastahili, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati mwingine unakwenda kusikia neno la Mungu. Mpendwa, tayarisha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu baba yako ameandaa ni kwa ajili ya wewe uliyefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuchanganye mikono.